Wagwan, my people, I go by the name Carl Chens and welcome to another good episode of Tribe 18 Podcast. Leo niko na the one and only Mr.
L Harrison.
Harrison Makueni Massive.
Finest.
Makueni in the house.
The man from Makueni.
Makueni West Nika.
Ah, hapana.
Oh, Makueni West Nika. Ama wote West Nika.
Walai.
Bas, in the house, in the house. Kijana ametesa mitandao, kijana.
Man.
Kijana ni kutesa huku nje tu.
Man, kama kawaida ni H Comedian kwenye mitandao kabisa, tuko pamoja watu wangu.
H
Leo
Kabisa.
comedian.
tuko Tribe
18
18 hapa.
18.
Podcast manze, live live manze, tuko hapa.
So H comedian like, oh, H comedian like ni Harrison comedian ama?
H Comedian. Ni Harrison, jina yangu ni Harrison.
Oh, Harrison, wow.
Harrison. But H comedian.
Yeah, so nimetumia hiyo H ya comedian.
H and comedian, wow. So
Creativity manze, creativity manze.
But then nilikuwa naona nini before tupige nini, ungetupatia hata kama ni 10 seconds of silence. Najua leo tunakumbuka wale wase walitu nini tuli lose.
Bana. Ama utukasirishe tujigongeshe ukuta.
Guys, we are shooting on the 25th of June.
Man.
Masaa ya asubuhi asubuhi hapa hivi before tuende maandamano.
Bana, we need a
Leo theme ni black mask, water, Colgate kwa macho yako hapo hivyo.
Exactly manze. Ukweli.
Macho ine.
Rage and courage. Unaona mi niko set na macho ine.
By the way, tumeona at least
Uko ready?
Na mimi niko na mask.
Watu wengine sisi ni weusi, we don't need black beans.
huyo ako na mask. Na mimi ni kuangalia masaa.
Uko na time exactly.
When
Time.
Wewe ndo unatukeep kwa time.
you are the timekeeper.
Mi na yeah.
Aha.
Mi sihitaji mask. Mi sura yangu yenyewe ni mask.
Sure.
By the way, exactly.
Mi
Wow.
Kweli.
Ati by the way, exactly.
ukiniona tu unaona.
At least unajua watu wanaweza jua wewe ni mtu ukicheka.
Ah.
Ai.
Eh.
I'm sorry, I'm
Headshot.
Oh.
Guys, hapa tuko
sorry, I'm sorry. Ai.
Headshot.
Okay.
Headshot.
By the way, by the way.
before tuingie comedy tumalize kumona.
Wow.
Tuingie comedy. Yeah.
Bana, we need like a moment of silence.
Yeah.
Guys, we need a moment of silence.
Mi kitu mzuri niliambia Mokoro jana anafaa kuwa na prepare account ya kuwekea 2 million.
2 million.
Sasa unajua hii pesa, hii pesa, hii pesa.
Unajua budangu, niliona mimi nasema na budangu anasikia watu wanaambiwa maandamano, ananiambia niende.
Ashashonesha hadi suti.
Na ananiambia mi niende.
Sasa kuna kitu hujafanya, hujaambia watu mokoro wako akishapewa 2 million wasimuibie.
Wasimu. By then nilisikia wengine wakisema ati msipatie
But this
Waishona.
mzae, hapana, msitumie mzae atakula, mzae
But this that thing
atakula.
Watakula by the way.
atakunywa pombe. Hapana, mtumie Mokoro direct. Mokoro atashughulikia familia.
Si ndio?
Sika mzae.
wataekelea scammers.
But then wanaekelea scammers.
But you guys, hiyo story ni ukweli ama ni
Mi sidhani kuna kuosha hapo.
By the way, ama inaweza kuwa tu just a script wanatupanga tu.
Ni script tu, I mean, then
Ah, unajua aje?
Ni script.
Muulize tena, anajua aje.
unajua okay, nowadays
Lakini
Unajua aje?
na feel kila mtu ana seek sympathy.
Ana 6. Nikaa shosho ya
Unasikia, si ndio?
Ana feel.
Chira.
Oh, una feel.
Like hata ka kitu kadogo kakitokea ka grief, you have to take that advantage.
Okay.
Like wasee wakuhurumie, wakuchangie, iku, yeah, sijui na.
To like seek sympathy from people. Ndo wakuchangie. Na nimeona like kutoka wasee waanze kuchangiwa changiwa online, like wasee wanajaribu kuseek hiyo sympathy
Watu wengi wameanza kuchangiwa.
Sympathy, exactly.
sana. Ka Babu Jones like alifanyiwa contribution.
Yeah, sure.
So like alone nilisikia alifanyiwa like 4 to 6. Sikusikia like a legendary 4 to 6 M ilikuwa contribution from like personal people.
People, kwa watu, ukweli.
Personal,
Then akapatiwa like ile 2 million aliambiwa from the government.
Na.
So hiyo ni a total of 8
8 million.
8, almost 10.
6 to 8. Imagine 6 to
Well, hata mi kuna place nimeona Eric Omondi akisema zishafika 10. Sijui kama
10.
Eric Omondi alisema
Yeah, almost.
Eric Omondi amesema.
ati wao wa raise ikafika 6, lakini saa unajua yeye alisema zilifika 6,
Okay.
Aliachia hapo.
aliachia 6.
Oh, aliachia hapo.
Then akaongezewa 2 from the government. That's a total of 8. 8 million unaweza kuwa
Na
Sasa hizi za
umemaliza.
Hanifa alikuwa ameraise zingine pia.
government nasikia bado hazijafika.
Na pia Hanifa.
Kuna time before Eric aingie Hanifa alikuwa hapo na pay bill pia.
Wow. So siku hizi
Like is the
Like Eric Omondi is very supportive.
Very supportive.
Eric Omondi I think ni then
Tunampenda.
Okay?
This guy anakuanga very supportive.
ana think ni mgenuine pia kind of.
president of comedy. They call him that.
I would say ye na Crazy Kennar hapo ndo
President wa kina H sasa.
Akina H Comedian.
wanabishana.
Unafaa ukitaja Eric Omondi hapo nyuma
Na H Comedian manze. Unataja H Comedian kwa hiyo jina.
Yaani
unasema H Comedian.
H comedian.
akishuka kidogo chini anakupata hapo chini.
Bas, ananipata hapo.
Anakupata hapo.
Eric ni president, nani Kennar ni cartel.
Hata uko hapo chini.
Yeah.
Oh.
Oh,
By the
Content cartel, sijui
Cartel.
way,
Umeona?
kuna content cartel.
kuna Choke Jingli.
Cartel.
Umeona siku hizi venye
But then those guys, they are doing a good job.
Sahi Cartel.
siku hizi kuna Choke. Choke kutoka anyoe ametutishia.
Hey, msee man, nini. Last week amekuwa akifanya kale kamzaika au ka dance fulani hadi anavaa hiyo outfit
Mm.
na ina give by the
Lakini
Kali nice, kali nice.
way, ina give.
So guys, the state of the country is so deteriorated at the moment.
It's very sad.
Yani vitu ziko ups and down.
Na tuseme vitu hazisongi.
Hata mgeni akikam amecheki mambo akatuambia mambo huko watu
Kawaida tu.
Siku rahisi.
Mambo ni ngoma.
washawaka mbaya sana.
Sasa kitu kidogo
Mambo iko live.
Mambo iko live.
unatuongeza tu hasira na hatutaki.
Na at the moment nimesikia live TV sessions zimekuwa banned, hakuna hiyo
By the
Wache kunini.
imeban.
government imeacha nini live stream
Bas. Hiyo ma protest.
Unajua that thing ina mobilize wasee, wanapata ile inaitangwa moral.
ile.
Unajua kuna fatigue
Moral.
Ukweli.
ya nini?
Wase wako kwa street, hata mi natokea
Ukweli. Yeah.
Wacha natokee.
sasa.
Bas.
So gava ikiona hivyo ndio ina ban wasee wasiendelee kupata hiyo moral.
So unafikiria live stream inachocha wasee watokee like
Wasee hawaoni ni nini, lakini
Bas.
watu wengi, let me tell you this, and I'm not saying because ati I'm against anything, but watu wengi wameenda hapo kwa sababu ya pressure ya from others,
Mhm. Sure.
Exactly.
si ndio?
Hiyo ni ukweli.
Nilisikia msee fulani anasema atatokea, so la hata mi nitokee,
Yeah, some people don't know even what tunaandamania for, lakini wanatokea tu, na ukimuuliza anasema Ruto must go,
lakini wanatokea tu.
Bas.
which is okay, Ruto must go, but what do you want?
He must actually.
What's next after Ruto must go?
What's No, I mean, what's next? Whatever comes after Ruto is what I want myself.
Ya already for
Yeah,
I don't give a fuck.
that.
exactly.
Ya already for that.
By the way, unajua tumetest bad.
I don't give a fuck, manze. This devil is so bitter, man.
Exactly.
And unasemekananga it's better the devil you know than the angel you don't.
Lakini
You don't know.
But manze, wacha tu hiyo angel sijui.
si hivyo ndivyo wasee walisema wakifanya election.
Let me go for the unknown.
Heri shetani heri mwizi tunajua
Heri mwizi mnajua,
By the way, ndo walitumia hiyo.
kuliko mwizi hatujui.
bas
So like
Harrison, hapo unasemaje?
inakuanga hivyo. Unajua mimi hii serikali ya Ruto mi siongelelei vibaya. Unajua na ile hivi si unajua hivi.
Utakujiwa na Subaru, utaabductiwa hapo ni mapanga
Volkswagen.
Bas, hiyo
le kidogo,
Mbio.
sitaki sasa.
Kidogo kesho tutakuwa tunasema justice for Harrison.
utaambiwa umepigisha ukuta kwa cell.
Sasa hiyo ndo maana sitaki kuoa hii serikali ya Ruto. Akitoka hivi 2027.
Kabisa, asonge asonge. Umeplan kuvote?
Mi na plan lazima.
Obvious.
Ako na kura.
Lazima.
Lazima.
Mi niko
Uko na kura?
Same.
na kura.
By the way, guys, I
Oh.
Kwani sina haki?
want Mr. Harrison to tell you his age. Msidhani tuko na mtoto wa class 2 hapa.
Kwani
Hapana. Hapana guys, no.
By the way, tumekuwa
sikia huyu jamaa ananiuliza kama niko na kura, kwani sina haki?
Yeah.
Kwani sina haki.
Hai.
unajua
By the way, alivote. So alivote hata 2022.
Watchman amepatana na
Last nilivote.
2022 amevote.
wow, alivote.
Aya.
Haya.
Eh.
Asi
Aya.
Na lazima tena ni vote.
Na vote.
Mi nilivote hiyo last and I've never voted before that one.
Aya, lazima vote tena.
And funny enough, guys, you told me na nilivotia to the same guy I'm saying that he should go.
They should go. I think watu wengi saa hii, watu wengi
Watu wengi walimvotia.
I don't know, but I fold mi nilifell for the narrative of mama mboga, msee wa pale chini, hustler.
wako na hasira, tuko na hasira juu tulimvotia. Hustler, wheelbarrow.
But then they were sweet
Nikikuuliza,
Niliona ni msee ana understand.
lies. They were sweet lies.
unajua ukiongea hivyo ni kama una uoga. Sasa hii hufai kuwa unaongea ati hivyo. Ati ulivote.
Mi naongea my nini. Yes, I voted.
The fear is no more.
That's my
Okay.
The fear is no more by the way.
reality.
Siku hizi the fear is no more.
Wanikudie. Mi
Tusha
Na traumas zinatuhaunt.
sitaki, sina shida. Borake I've said the truth.
Do you know by the way, kwanza ina hit sana ukijua ulivote. Kwa hiyo nilikuwa naona clip ingine kina Njugush wamesema wanaambia huwezi donate damu kama uko na nini traumas na nini na nini.
Exactly.
Ka uko traumatized.
Yeye akasema
Wako na chronic
Bas.
mimi
media.
Mi niko traumatized.
niko traumatized juu nilipigia hii gava.
Nilipigia hii government.
But hiyo unajua ni trauma.
Sasa niliona mimi ingine inasema ati manze mi nikitoka hivi ni dedi nijipate ati niko hell.
Blazen Njugush na yeye it's one of the best.
Ai manze, naonesha saja manze bracelet yangu ya Kenya manze.
Bracelet ya Kenya manze.
Siwezi reveal mara mbili.
Huwezi kuwa hell mara mbili.
Twice hell, I can't.
Jo, wait, unasema Kenya is like a hell.
Man.
Hey manze, Kenya, it's I live in hell, man.
Pale tumefikishwa like everything iko top mbaya sana.
Zael.
Everything manze you are doing, you're trying to do shit, it's
Alafu
Ukweli.
not working.
heri ukipandisha like expenses zote, lakini kukue kuna pesa ina come through.
Wewe
Unaona shit.
Bas,
So sahi
uko na mwalimu.
exactly.
Let me ask Mwalimu Pinto is a graduate.
Unaona shit.
Mwalimu Pinto, tell me ni watu wangapi
Sure.
unemployed graduate.
unajua wenye mlimaliza nao shule wameandikwa kazi, wenye uli graduate na wao
Ni wangapi?
Wenye hata wameandikwa wanasema area wangeandikwa juu hata pesa wanapewa.
Estimate
ni peanuts za kuwa keep kama slaves.
Ni peanuts. Wanasema hata walai.
But then una use like almost 750K, half a million, three quarter a million campus.
Ukweli. Campus.
Then unakuja kuona like 20K.
Imagine.
We
20K per month.
Per month.
not in an economy.
Nothing.
Imagine 20K in an
Per month.
Nothing.
Na wana expect you
economy alafu ulipe nyumba 7K.
Nyumba
Uko na 13.
deliver sijui nini.
7K, bas.
Can you imagine?
But fanya shopping yako juu hutakosa kukula.
Jo.
Ushakatwa taxes kuisha.
Shopping weka hata minimum weka shopping 5K tu.
Side chick lazima.
5K. Wa 5K kwa hii economy.
5K 5K ni hiyo ni kidogo sana.
Kwani una starve?
Hakuna.
You starving yourself, man.
Ni kidogo.
Kwani maji unanunua tu?
Like si unabuy unga tu na mchele, that's all you can
Hata
Unabuy, oh, una
Inaisha hivyo.
survive on at this economy manze.
survive unga na mchele.
Na nikubuy tu mboga ni sukuma
unaona
Ni sukuma tu kila
manze.
unaona acha
siku.
Mayuda hapa wana survive, let me tell you guys.
nikwambie, unaona hata ufanye paki.
Si nikasukuma na kaugali mtu yangu.
Ni hivyo tu.
Hadi una allocate kila siku ni 10 bob, 10 bob,
Na ugali mayai hapa imemaliza wasee.
Jo.
10 bob, 10 bob.
Lakini sasa 10 bob sukuma hata unaweza kula kweli sahi sukuma ya 10 bob.
Ni pesa huwezi enda tena uinvest mahali. Hakuna, inaishia tu kwa mahitaji tu.
Ni hand to mouth.
Na
Bas.
Bas.
unajaribu kuinvest, government nayo ishaleta laws mingi. Hadi una mtu anajaribu kuanzisha biashara, like wanafinya,
Wanafinya kwanza, wanakudiscourage
It's
unapata license.
kabisa, wana
so bad, manze.
Government inafaa iset like ukianzisha biashara unakuwa tuna license moja, as in kukuwe na body moja inapeana license zote. Lakini sahii lazima uhitaji like seven license ndio ufungue kazi, na kila ofisi wanataka pesa.
Exactly. Ndo ufungue biz.
Bas.
I think pale tumefika, like it's too much.
Pia tax pia
Kenyans
I think
imetunyima.
tumefika pahali
the system imetengenezwa design wenye wako like matajiri wazidi kuwa
Itumalize tu.
To oppress.
matajiri,
Na maskini
Matajiri of course.
maskini wazidi kuwa hivyo ndo system
wazidi kuwa maskini.
They are just
iko.
But funny enough, life iko hivyo.
oppressing the poor.
Funny enough, the money will make more money for you. But if unaogopa kutumia pesa, haitakutafutia pesa ingine.
Sa ni money gani tutatengeneza money if hatupati hiyo pesa?
Haitakutafutia.
Hata hiyo pesa yako, hiyo money hakuna.
Sasa that's where that's the main point saa hizi. Point ya saa hizi ni kupata a way to earn that money.
Na pesa iko wenye wako kwa government.
The government doesn't provide any job
Hakuna job opportunities, hakuna nini.
Hakuna.
opportunities. Unapata tu ni wase wameanzisha biashara zao wanatafuta wase.
With mkacheza njua anaweza kushtua.
Course.
Mosiria si amefungua job opportunity huko mtaa.
Unaona sahi US unajua wanalipa tax nyingi kutuliko.
Yeah, I
By the way.
But ha complain cause wanaona place iko,
know that. Wanaona mali hiyo tax
Wanaona bas.
jobs ziko, nini, like uko job.
inaenda.
Hata wanasikia
Hata by the way, naambianga wase time ya Uhuru hatukuwa na shida na taxes. Juu tunaona msee alikuwa anafanya
Ukweli.
Anafanya kakitu.
hivi, anatuambia anafanya hivi.
By the way, sure,
But then let me ask
Tunaona it's
sure.
you guys,
Bas.
ongoing process, lakini si kitu
serikali ya Kasongo
Hata mimi nimekuja
wanafanya nini.
imefanya nini?
kujua finance bill na nani?
Bana
Bas.
Na Ruto.
na Mr. Nani hapa.
Hatujaongelelea kuhusu tax mambo ya Ruto, ya Uhuru. Hatujaongelelea mambo ya tax.
Hatujai hiyo bedhi,
By the way,
Hatujai.
hatujaiongelelewa,
hata hujaipata.
This government, I feel like this government is so corrupt to the root.
hatujai.
And it's the system. It's not even the government. It's the system itself. It's rotten.
I think it's us. Ukiingia kwa government, like hiyo kitu it's like a
The system needs... Unaanza kufikiria kama wao.
Bas.
disease. It's like a disease.
You are directed.
Ukiingia tu ndani virus ishakushika.
They are all corrupt.
Ukweli. Then pia ukiingia kwa government unaingia through corruption.
Unasikianga Corruption.
So we ukiingia unajua umeenda kurudisha. Unajua sometimes ni
Okay.
Haitangwi corruption.
ngumu tu nini.
I know a person. I know someone who knows someone.
Hey, I know a person exactly. I know.
Siku hizi inaitwa hivyo. Connection is what they call it.
Connection muhimu.
Connection.
Actually,
Connection muhimu.
Muhimu.
I know someone who knows someone. Yeah, rahisi.
We shida umeenda sijui university kusoma miaka 4.
Bas.
Me I know someone.
Exactly. But unajua saa hii ni wase wengi wako.
Hadi ukishapiga maretirement yako unaacha mwingine hapo.
Exactly.
Kwanza
Bas.
Sasa hiyo
sawa, siku hizi ni hata waache retirement. Unapata kwa ofisi mtu ako 65. Imagine mtu ako 65 na bado
Bado
bado anakula.
ako kwa government office na anafaa
exactly.
Na ni dead.
kuretire at 55.
Na saa hiyo kuna kijana ako 24,
Hiyo ni njaa.
Hana kazi.
Hiyo ni njaa.
saa hiyo ana kazi, na saa hiyo ndio ako his prime, yani ameiva hiyo kazi mbaya, ameiva kuiva.
No. Old is gold.
Yaani wacha tuseme akomboka.
Hatu watu wazee.
Ako kumbuka mbaya.
Unajua mimi nilikuwa kuna time nilikuwa naonanga these guys wanafaa walete down nini ya retirement. Ikuwe hata kama kitu 45
Oh, retirement age.
Hata ama ikuwe chwani.
at least,
45 to 50.
Wacha tuseme tu chwani.
hata 45 hata juu, okay, juu tell me
Chwani.
Chwani, si ndio?
why
Chwani.
Huyu
Chwani.
kwa ofisi wase wa 50 wako, then those people wako kwa ofisi alipata job akiwa 20 something, like anakuambia umemaliza campus ati sikuwa self employed na hata hujaipata job ati umesave ama nini,
ametetea watu wa chwani. Akiwa 20 something. Ba
Wa.
unaona? But sasa yeye akiretire at 45 anaweza enda saa kuwe self, wewe sasa uingie, wewe
And juu amekuwa juu alikuwa na
Siku hizi nasikia watu
ukifika 45
accumulate pesa.
mna save hadi naangalia hivi nauliza, kwani mna save nini nyinyi?
uachie msee mwingine.
Wow.
Sasa mimi kusave tu ni contacts.
Manze kitu naweza
Sasa hadi ni kama ni contact peke yake.
Ai, ni contacts solo walai.
Na hasira ya kutokea maandamano.
Na hasira sasa juu
Rage and unaisave ndo sio
Lazima usave ndo itokee ikiwa mzima mzima.
walai.
pressure muhimu.
Chwani haiwezi jenga nyumba.
Ai, ai.
Chwani hapana.
Tufanye nini na chwani?
We toka tuende ukunywe juice cola yako manze.
Tufanye nini na chwani? Oh.
Tokelezea tu.
Chwani.
That was bad. Lazima ungemwambia akanunue juice cola.
Okay.
Si ndio manze, juu chwani
Chwani manzi haiwezi, chwani
Chwani
Lakini
haiwezi.
utafanyia nini?
utafanya nini nayo?
chwani, by the way, chwani
Na ubai sukuma manze ukule ugali yako kama comrade.
Sasa ni hivyo na kaova sasa hiyo over ni 50.
at the by the way, watu wa
Niliona niliuziwa avocado
Umeona?
45 na 50,
45.
440 chwani.
imagine 40.
Ruto must go manze. Nauziwaje avocado chwani?
Hiyo ni one term. Ni term
Ah, one time
Yani
chwani.
manze.
hata
We.
Ai.
Hai.
kwa chwani huwezi nunua sukuma na over.
Kaida.
Haiwezi.
Na
Utashiba.
Ni uchuzi moja.
kitambo
Either ukule avocado ama ukule sukuma pekee.
unajua hapo kitambo watu wa jaba chwani ilikuwa imetoa.
Bede ilikuwa
Wanasema
Ulikuwa 40 ilikuwanga ni
imeshikisha
Na matools kila kitu,
jaba na 10 ni tools.
tools.
mogoka hizo tools na nini
tools zote. Hai.
Aya.
Hey.
hizo ma
Sikia.
Kwani umekula kula jaba?
nini
Hapana.
Ushaionja?
ame hang out na
Haya.
Hebu tuambie Harrison, by the way, how old are you?
nini.
Tell the audience.
Mimi niko almost 28.
Acha ufala.
But
28 tu.
Ah, uongo.
unajua Harrison,
Ah, uongo.
28 peke yake.
Ah!
yeah, but unajua Harrison ni graduate.
Haya ba.
Uongo.
Unajua ni
What a joke.
Toka
graduate.
Kwa
hapa.
Ni nini?
graduate najua ni graduate.
Bas, ni
Ni msem.
Lakini kwa 28
graduate.
Hapo kidogo tashwishi.
Mbona?
kwa nini umetupiga kikasongo hapo?
Hapo kwa 20. Mzee. Ai, uongo Harrison.
28.
So mi nikikupea mingi, I was giving like 20, 23 to
23.
Hata mimi nilikuwa nampatia 24,
25,
Mwisho
23.
25 hapo.
23 nilikuwa nimekupea hiyo, Harrison.
Lakini 20.
Maybe.
Oh, kuna maybe.
Maybe, yeah.
We hata tukisema umekula chumvi mingi sana ni vibaya.
Oh.
Ai.
It's bad.
Sikii na siwezi oa nini ni ya Kasongo, siwezi oa.
Eh?
Ai, si niliacha umepata bibi Makueni na ukawaambia
Kwa hii economy.
Hapana, ai
ushapata mbibi.
Ilikuwa I think alipata bibi huko Bungoma
hapana.
Ni Bungoma.
wakiwa na
Eh, by the way.
Si Bungoma ilikuwa Homa Bay bwana.
ilikuwa
Homa Bay, yeah, it was
Oh my
ilikuwa
Homa Bay.
Lakini shida wa huko,
Homa Bay.
Eh.
wacha tu tuseme wako sawa.
Wako
Juu wao wako sawa?
Wako sawa.
Wao wako sawa.
Wako sawa.
Lakini
Lakini huku nyuma kuko sawa. Ukienda mbele taa ziko
Kidogo.
kidogo pale hivyo taa
taa zimezima.
Na sitafanya hadi hivyo.
Ukiovertake hivi,
Hata ukifika kwako si utazima tu bulb tu uangalie ukose kuangalia.
Ukiovertake
ukiangalia melili iko sawa.
Iko sawa lakini so unasema the face of
Lakini
Lakini kwani Harrison uko na mabibi wangapi?
like the marriage is good.
Juu pia mimi time ya Wamosi show nimekuona na mali ingine hapo stage.
Kwanza alimtupia tupia maganji.
huyo
Wacha sasa
alafu uko hapo unarusha
Acha huyo.
huyo alikuwa anajaribu kumkatia.
rusha tu manze. Ukijana ubole, hebu kwanza
Acha.
Then akamwambia we
tuongelelee. Ai, ukijana
We
enda, niko na wangu.
ubole.
niko na wamiae.
Wake akaitwa.
Akakaa.
Guy!
Huyo wangu ako sawa by the way.
Ai.
Ako fiti.
Ai, nakwambia mimi niko like alikuwa mali.
Ako fiti, ako bie, ako chonjo.
Ako fiti ni. Mimi nilimcheki and I was like,
Ako sawa.
Kifaa, kifaa.
damn, Harrison.
Hebu tuachane na hiyo story.
Harrison, hapana.
Kwanza chunga huyu.
Unajua kuna venye
Wacha wale yako
Huyu
Huyu
ameweza mbaya.
anaweza kuondokea.
chunga huyu, chunga huyu.
hapana.
Usikii sasa?
Huyu anagonganga mayai.
Unajua venye anaweza ingililia?
Huyu ni mgongi.
Aje
Hii ni engonga.
Huyu.
Harrison, mimi ni chairman wa kanisa, sinanga
Hii ni engonga.
Hii ni egonga.
Hii ni engonga hii.
Kwanza ukishasikia
Hebu ambia hii
mimi ni chairman wa
kanisa.
Hebu sasa wachana na hiyo, hebu tuongelelee wako.
kanisa.
Sasa wangu tumeongelelea, nilikuwa Wamuzi show.
Na ulikuwa na kitu ingine imeweza mbaya.
Mkali sana.
Mliona aje?
Aya na tiki.
Nimeenda shule.
Hiyo ndio inawekanga mfuko.
Tiki. Na and I think alikupendea juu unapiga push ups man. Unaona, naona kifua
Si unaona?
Biceps.
imekatika mara mbili msee.
Ako sawa, ako sawa.
Ai! Kifua imekatika mara mbili.
Huyu ndio mwenyeji, huyu ndio mwenyeji.
Ni aje? Ai, hebu tuambie unapiganga push ups ama ni nini unaendanga gym?
Kawaida tu. Zote, zote hadi zile zingine.
Unaingianga gym? Ah, zile za kutengeneza manini?
Gym.
Barola.
Hizo zingine.
Hizo.
Hizo zingine
Hapana, mimi nasema zile za
Na si ndio hizo tu, si
ushaambiwa.
kutengeneza six pack.
ndio hizo, ndio hizo.
Si unaeleza hizo ni guess, unajua?
Hizo hizo tu.
Zile za kuenda hivi
Hizo.
Hizo ziko hapa ndio hizo
zikirudi.
Hizo
sasa.
Ah, ndio hizo.
sasa.
Ah, ya, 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 igwe.
Ako hizo zingine anapiga.
Hizo ziko sawa.
Wa.
Igwe.
So kuna kwa na witi yako kwa gym?
Nice.
Sijaipata.
Hujaijua?
Sijaijua. Lakini mimi sijaienda gym. Like sipendi mambo za gym.
Sasa basi ufai kuwa
Ashaienda gym mara moja and let me tell you, alicomplain after kitu kama mwezi mmoja bado alikuwa ana complain how hard was the gym.
Hata acheki.
huyu basi ajue maana ya gym.
Huu ni weak man. Ukisikia weak man, this is a weak man.
Not a weak man. Kwa nini sa
Unajua saa hizi mnyonge ako na haki. Saa hii.
Ukweli. Hiyo point ni muhimu.
Yeah,
Mnyonge.
Mnyonge ako na haki.
hiyo point.
Kuna sound fulani ya DJ Shitia sana. Mnyonge ana haki.
Mnyonge.
Mnyonge ana haki.
Hivyo.
Si ako na haki, amepata haki.
Sahi mnyonge ako na haki.
yenyewe ni
Kawaida.
Kwa nini unanifanyia hivi?
comedian.
Ni mimi mnafanyia
Design ni deadly
Ni mimi
hivi?
deadly.
unafanya?
Mnyonge ana haki.
Wa, lakini mambo za gym, kwa nini saa God akupe like a body? Si saa God anajua ni body yako.
Ebu Harrison aku advice. Harrison mu advice. Mwambie that this is the body the shories want. This is the body for the shories, man.
Yani wasichana wamesema hivyo?
Uzuri sahi.
Ai, we uliona hiyo we uliona?
Yeah. Haya, haya, haya.
Wasichana wamesema hivyo?
We endelea kukaa hapo tu.
Wanasema hivyo?
Performance muhimu.
Thank you man. By the way, ni performance ama ni
Na mimi
Performance
kitu ku
performa vizuri.
muhimu.
Ukitaja performance.
Not about the height ama nini, ni performance.
umeanza kufanya nifikirie mbali.
Performance.
Unajua
It's not about, it's
The height.
kuna ile design
about
The performance. Si ndio ama?
Hiyo ndio topic. Topic of the day.
kila mtu si perfect.
Performance.
Perform.
Hakuna mtu perfect.
Kila mtu si perfect. Hakuna mtu perfect.
by the way, hakunanga mtu
Lakini
Hakuna mtu
perfect.
nyinyi sasa imagine, mimi na imagine Goliath na Harrison.
perfect.
Nyinyi mna imagine Goliath, Harrison.
Imagine si huyu ndo David, tuko na David hapa.
Uno ndio David.
Mbona una imagine?
Oh, wewe
Tuko na David hapa.
Usiimagine.
imagine.
Mi sijui kuimagine. Mi naona ni real.
Ni refu.
Ni kama drama, ni kama video.
Ni kama drama kama video.
Sasa unachiki venye Goliath yuko anga mkubwa manze, Bradley hapo niki beast pale
Oh, venye.
The word is ni venye.
hivyo. Alafu wewe venye wewe ni kadogo. Sasa Bradley kuna vida fulani alipiga pale hivyo waki promote ile Kushi Motors. And then kuna kitu ilikuwa inatokea pale hivyo mbolingo manze, wa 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 wa.
Awa. We.
Ya,
Wacha nikuambie by the way.
Je, nai kick the gonga headshot. Kick
Guys.
Mungu akikubariki,
uliza.
Guys.
You know
Ngojea time yako.
Guys.
we want to advise you young man.
Mungu akikubariki ngojea time ya.
Nasikia, sikia.
It's
Yako.
Ngoja sasa yeye ako time yake.
time yako itafika.
Hiyo ni time yake, hiyo ni prime yake, ana
Ashine.
Basi.
shine mbaya.
Wow.
Ana shine hadi akivaa short
Hadi akivaa ka short.
Unaona kitu na
Naelewa tu iko meditating.
Man, inakaa kama ya punda hapo msee.
Iko
Sasa
tunasemanga iko kila mahali kama mkono yako ya master.
Ni mguu ingine ya tatu.
Kazi ni kuswing tu.
hiyo ni mguu ya tatu msee.
Iko meditating tu. Ah.
Alafu sasa nakuja na imagine Harrison.
Hey!
Nikubarikiwa tu.
Ah, mambo ya kuimagine unaacha nayo.
Mambo ya
Mambo ya
Kitu
kuimagine hiyo.
imagination
muhimu ni kubarikiwa.
Ni kubarikiwa.
ni kubarikiwa.
Borake
Basi.
Blessings.
kama mali ni kama zenye una pull up kanazo ni kama hizo.
Universal blessings.
Ah, mi igwe uko sawa.
Basi.
Alafu kitu muhimu participation.
Tiki.
Participation, si ndio hiyo?
Participation.
30 seconds unalala, si
It's a matter of participation.
It's a matter of
It's a matter of
tulisema hivyo?
participation.
participation.
Performance na walisema ni 30 seconds unalala.
I mean, I was there.
Ah.
I was there. Nile tu I was there.
Oh, I was there.
Bora tu uko sawa.
Kitu hata naambianga msee, unaona ukiingia kwa Nissan,
Bora wewe tu uko sawa.
It's okay, it's about you.
hutaki kujua jani ya wasee wengine.
Basi.
Yako
It's about you.
Kuja
borako yako iko sawa.
Wewe bora umefika.
yako, mi nataka nifike hapa. That's my point. So, mi if namaliza na
Hadi sasa hii tukienda kwa gari kama imejaa ukinipakata siko sasa, bora tu twende.
Borake tumeenda.
bora ufike.
Bora
Borake
Sasa si ni hivyo?
umefika.
umefika.
Basi.
Ah, na unajua wewe kukupakata ni rahisi, hata siwezi fikiria
Unasema
Ah, wewe hujaelewa wewe.
nimebeba mtu.
oh.
Isi ya nini like isi ya
Wachana na story yenye hujaelewa.
Hii si ya watu warefu, hii si ya watu warefu.
isi ya nini? Isi ya
Tumesikia huku iko huku chini.
Ah, watu huku
Iko huku chini.
haiko imefika huko juu.
chini, haiko imefika huku chini.
Bado iko hapa.
Wewe kama story imekukataa, wachia hapo.
Na wacheki nyinyi wa guys, na wacheki. Yaani bado story haiko imefika hapa, iko hapa chini.
Haiko imefika hapo. Iko tu underground.
As in, you are too high.
Sea level.
It needs like time to travel. You see?
Time basi.
Hii ni ngori.
Na lazima ipite ozone layer ndo
Ni ngori. Ozone layer.
Basi, ikuje tu hapo basi.
ikufikie sasa. Sasa inakwama hapo kwanza.
Stepping out of Kenya, I think Kenya is not the only place going mad. Yani watu tu wameamua tu ni mambo haiwezi.
Like it's time for
Haiwezi.
It's time for revolution.
revolution kila pahali. Sijui nini nimeshika wasee.
Ni kweli, ni kweli.
Umecheki mambo imeendelea Iran?
Zenga.
Panga manze.
Usikia hao ni mabazenga mbaya.
Bazenga.
Alafu kuna KOT huko.
Lakini at the other hand, I think pia wao ni cowards mbaya sana.
Haya.
Hawajali shit.
Nani hao?
Me I think ni cowards kwa sababu ya hii the
Iran.
Iran.
last event that happened ndio iende ceasefire.
Bombing.
Si Iran waliworn America that watawabomia their Qatar nini base.
Wata wa bomb. Embassy.
Embassies na nini? Hizo nini base za military.
Sasa how can I tell my enemies what I'm going to do?
CENTCOM. So Iran, unajua
Do you know how that weak sounds, or do you know what that shows? It shows
Iran.
I think ni nini?
you are weak. It shows
No, no.
I think
unataka uniambie chenye nitafanya ndio mimi nisionekane mimi ni mnyonge.
Hujafuata process ya Iran. Unajua Iran
Si ndio? Ama Harrison ni aje?
Haiko hivyo.
ni kaa ina run like venye Somalia, unajua Somalia ina run iko na Al-Shabaab.
Dictatorship.
So like huko Iran like nini ilikuwa mingi sana. So like washazoea kwao hii ni kitu common.
Pressure.
Ehe.
Kubomiwa and stuff.
Ni kitu tu.
Si ulisikia kwao bombs like those are normal.
Iran vita si mara ya kwanza, like vita
Kwao bunduki
Sima na Russia
imekuwa
ni kaa simu.
bado.
Russia, Iran na nini huko
Russia, Iran na
Russia na Ukraine pia.
na Ukraine na nini.
Ukraine.
Alafu tunaona zote ni UAE ziko hapo hiyo around tu.
Yaani hapo hivyo Europe na Asia kidogo, Middle East.
Ulisikia kwanza walisema wako na sleeper cells ziko wako US na wata activate.
Wako US na watawaactivate wamalize wasee.
Sasa ndio kitu inafanya US wanashika like wanashika moto mbaya sana.
Wanagwaya mbaya.
Ni kumaanisha Iran wako armed vizuri.
Wanagoa, unajua hawa watu
A
Unajua
before unaona
country that can hold a fucking nuclear weapon is a country can destroy another country.
Okay.
unajua before wase wajue Iran ilikuwa ina bomb US like wale ma suicide bomber like imeishi hivyo juu US wame like inaitangwa aje ile kuintervene kwa nini. Sasa unajua US inakujanga kwa wars zao kwa hizi loko loko kutuma wase wa US nini hiyo army.
Kwa wars zao. Wanaingililia mambo yao internal. Okay.
So Iran unajua inaitangwa aje hii Somali hizo UAE au si ni Waarabu wanakuwa na hiyo nini ya kuretaliate saa zote.
Sana sana, like I said, they don't give a fuck.
Alafu wako na pesa za kuinvest.
Unaonanga watching videos,
Oil money.
Alafu
Oil money wako nayo.
wako na oil money, wako na nini, weapons.
Niliona wewe unasema nini? Full tank ni $1.99. Full tank
1 point.
Sasa mafuta inatoka huko, ndo mafuta inatoka.
$99. Mse so mbili.
Hiyo ni kama 280.
So mbili.
Tu hadi ni 260.
Full tank.
Manze full tank.
220.
Uonangi like hizo manini za nini?
Full tank Iran.
Lakini si hata Kenya tunatoa nini kutoka nini huko
Tunatoka
Full tank ya
hivyo.
huo.
Kenya unajua ni ngapi?
Hapo
Ya, which model?
Full tank ya Kenya kwanza
ni kama
8K kuanzia 10K.
inalingana na gari.
10K.
Inategemea ni gari gani unaendesha.
10K.
Lakini sasa si ni kuanzia 8, 6, 8,
Inategemea.
6 8 10 hapo.
10. Kutoka kule kadogo. Na imagine
Juzi nimefuel gari almost ilikuwa 9K weekend 9K almost hapo.
9K.
Full tank.
Na hata hiyo full tank haiwezi kupeleka Nakuru na ikurudishe.
Naikurudisha by the way.
Lazima ufuel another nini.
You will have to add something.
Ni kama tutahamia huko.
Lazima utaenda ukiongeza ongeza.
Tutahamia huko UAE.
Ni kama mnaongea hivyo tuhamie huko.
Tutamia Iran.
Lakini huko shida huko ni missile tu.
Sasa wako na pesa.
Nasikia zinapita huko zinapita kaa ni
Sasa shida ya huko
Like phone ni normal.
birds.
By the way, those guys have firearms kwa nyumba.
hapo utakuwa umelala wewe
Unajua ingekuwa Kenya As in tuone tunarushiwa
Unaona hata venye wase drive huko.
Hebu imagine
mamissile, tungekuwa tumejificha. Hawa sio wanachukua video
Wewe kama
zikipita, alafu
zikipita like hii ni kitu no.
Waogopi.
na
funny enough,
Kwao ni
waogopi
when nini Israel ilikuwa bombed na Iran,
normal.
Ehe.
wasee wa Lebanon unajua wako next, like the neighboring city, wasee kwa kilikuwanga ni kigorofa, wanachezewa violin na ile stuff, saxophone.
Ehe. Ehe. Mhm. Mhm.
Mwanze wakiangalia missile zikianguka Israel.
Missile zikipita.
zikitumwa.
Wase mmeketi chini mna have dinner, lakini DJ wenu ni ma missiles zinabomb Israel.
Mna watch.
Nyinyi mnapigiwa tu
Mna watch.
Wow.
imagine hiyo ni world gani tunaishi?
With seven hiyo nini iko on fire.
Venye sisi huenda.
Which world are we ati iko on fire?
We,
Jo.
Crazy.
Unaona venye sisi tunaendanga Vasha kuona
Like on fire.
Iko on fire.
By the way, Safari Royal zikipita.
we.
wanaenda kuona missiles sasa zinapita.
Missiles sasa.
Hizo ni missiles na hapa Kenya huyu akirushiwa tear gas hapa
Enyewe tuko
Hiyo ni kali.
hakukaliki.
Eh, man jo.
Tear gas kamoja hapa kanatutoa mbio.
Wa.
mbaya
Sana.
Tear gas kwanza unajua nikikam sasa nimepata maandamano manze ndio inaanza.
sana.
Tunaenda kuwa join comrades lazima tunamaliza
Si tumalizie.
Tunamalizia hii kitu tuende huko man, tushikane na watu.
tuende. Manze nakwambia serikali hawataki kujua whether you are in or not.
Wame
Borake uko kwa barabara, kwa streets,
Bora tu uko kwa nini? Basi.
lakini venye
we ni among them.
Wewe ni threat.
government imeinvest kwa tear gas za colour sijui blue, pink, kuongeza malori za
Pink man. Hata nimeona orange.
Si watengeneze tu highway ya kwenda wapi?
maji. Na nilikuwa nimesikia juzi hakuna pesa ya kusomesha watoto wa CBC juzi juzi tu.
Walai. Hata si hivyo, juzi tu kumekuwa ati hakuna pesa za KCSE za exam.
Si imagine ati tutakaa bila
Za exam.
Eh.
Since when government gani ushaisikia hivyo
imagine kukaa bila exam.
Na
except ya Ruto,
Tumekaa bila exam.
Imekwambia imekuwa ati
ya Ruto, ya Ruto
saa hii kila county,
hakuna do.
Imagine
Eh.
iko na hadi maroli sijui ngapi za tear gas.
Za tear gas.
za tear
zile za
Na maroli hadi
Eh.
kurusha
zile za kurusha, zile za maji,
Na zile za maji pia.
hizo
sasa hizo
Eh, man.
Machakos wako nayo.
Eh.
ziko.
Hata kabla
Oh, niliona last oh, nimekumbuka.
Hata last time pia ilikuwa ya maji.
All major towns zilipewa.
hata kabla polisi wanafaa kuwa wanapigania vitu, wanakaa places ziko, wanakaanga places ziko like ziko very weak.
Pia hao polisi mbona ni wajinga hivyo? Okay, I'm not saying
Wanafaa kuwa wanapiga hii pesa, hata si wapiganie watengenezewe makeja, kutengenezwe better cells.
yani tunawapigania, lakini wao wanakuja na range yao kutuumiza.
Man, jo.
Si mtu protect tuandamane peaceful, lakini mkiturishia tear gas, do you know, asiwezi kaa hapo tu.
Huwezi kaa hapo, of course.
Mnataka turushie nani tear gas? Mnataka turushie nani tear gas?
Si mtulie niandamane peacefully.
Utapotea.
Tutakurushia, niwe tunarushia.
Si kuandamana, I thought picketing na kuandamana it's under the nini Kenyan constitution.
It's
It's your right actually.
Ni right. It's your right to, by the way.
You exercise your right by going to demonstration peaceful.
Sure.
I think mali wali wanaingiza ama goons ndo isikue peaceful, ndo watumie force.
Basi.
Unaona?
Sasa ndio inawa encourage sasa walete vita.
So jue goons wakuja wa like wa riot, wa interrupt kila kitu, government itapata nini ya kusema kuna goons, so we are coming to stop the goons.
Wa disrupt peace. Sasa polisi lazima intervene. Reason.
Na ni wao wako na goons.
Na the goons ni wao wame, oh my.
Na ni wao tu wametumana.
So wanachukua the opportunity like kumaliza wase wengine
And funny enough, there are so much, much, much implicating evidence that our goons wako hired na government officials na hakuna kitu wanafanyiwa.
na government office. Lakini hiyo imekuwa ikiendelea, hiyo
Kwani which world are we
And
hiyo
living on?
those guys hawana script zingine like man, jo, hawana hata script
by the hiyo ni a tactic tumezoea kutoka sijui 20 nini, government kuenda
Hiyo ni ya kitambo.
zingine.
Hiyo ni ya kitambo sana.
ina hire wasee wanakuja kuinterrupt.
Funny enough, let me tell you one thing.
Inachoma hata magari government iseme ni watu.
Funny enough, last demonstrations
That is 2024, last year.
za 2024 sasa, mimi nilikuwa among people wenye wanalipwa waende waka protect area ama wazuie demonstrators wasiende, iron goods.
Hired goon, waambie umechange.
But this was different from that time. Hii mlikuwa mnaambiwa nyi mtaenda mkae hapo mwambie watu waende hivi, na I was like, hapo wakikataa kuenda ni nini mnataka tufanye?
Kwa nini
Mnaelewa?
chukueni marungu
Si wamekataa kufanya. So hizi marungu wenye wanapeangwa ni za kuwanyorosha mbaya, ni za kuwavunja,
kuwarudisha in line, ni warudisha
Kuwalima
kuwalima mbaya sana.
in
And I saw that na pesa mnapewa is so fucking petty. 500,
si ndio maana like
500 ati punch.
thou at most, thou at most ndo
politicians wanatafutanga watu wako
Saa hii punch unakula
utapata.
very petty.
siku ni moja tu, masaa tu.
Ati siku punch ni unakula chai na inaisha, ama unakula like kwa comrade though unaweza kula sukuma wiki moja.
Of course. Siku 4 tu.
Comrade wanataka kubamba ule dem fulani anakaa neighbor next door. Utambamba aje?
Utanunua nini? Kanyama kamia.
Utanunua nini?
Lazima unywe kamia mbili,
Kanyama kamia unajua hata
Lazima
Lazima
huwezi nunua hata kanyama kamia.
kanuke hapo kwanza.
yes, kanyama
kanyama
Lazima ukule nyama
lazima
kamia mbili.
Kanyama tu.
ya 2 so 250.
Kakuota.
na ujue huwezi
Over ni chwani, hiyo ni 3 so imeenda.
Hiyo ni 3 so imeenda.
nukisha kanyama kachwani asikuje. Lazima unukishe kakubwa kakubwa,
Ukununue ka juice, ka soda pia.
Kajui yae.
ka juice na mse wa muffins
Kuna
Harrison, ebu give
hapo.
Ndio umeenda umerefill maji na uko
us your mind.
of course.
refill.
Ebu Harrison, give us your mind and tell us something concerning what you feel like Kenya situation is right now. Tuambie tu and just say something.
Wa.
The economy is just
Sasa hii
Imeanza na wa.
wow.
Ikianza na wa,
By the way, saa hii Kenya ukiulizwa kitu
Kenya nayo imetusumbua.
kila kitu before one unaanza na
ya Kenya, it's
Wa, we, wa.
wa, thank you.
kwanza unapumua.
Manze juu wa.
Hii ni nini?
Ama
What is going on?
Eh.
Eh,
hata una shida utaanza wapi?
Utaanza wapi? Juu kila mahali ni shida.
Kila kona ni kutunyanyasa.
Ni shida. Hai.
manze.
Lakini I think Ruto alikuwa anajaribu like kuleta pesa.
Ukienda hivi ni ai.
Sijui alikuwa anajaribu nini like hii stuff yake.
Ma strategy ile ya kwenda kila country. Unajua
Empowerment.
Ile
before last year, before ma protest, alikuwa ameenda country karibu zote kila mahali.
by the way, siku hizi watu kwa nini ametulia? Ah.
Amezibu vibaya sana.
By the way, hii mwaka sijaona ametoka hii mwaka.
Unajua hata kuna country nyingi I think last kuna countries mbili zimemkataa, France na nini, kumbana aende
By the way, kuna nini
Hadi ni
atulie Kenya.
alikuwa aende?
TZ, ni TZ.
Hivi
Hadi bado TZ iko shaimwambia
TZ ilimuona.
TZ.
Kenyans wana
TZ
Alikuwa ameenda
complain unaenda sana,
Unaenda
airport.
tulia.
Akitaka kuenda airport, akinini akitaka kunini huko TZ kwenda huko. Akaambiwa
Akaambia manze wewe kaa
Tulia, tulia.
zi Medi.
Kenya.
Mama Suluhu kamwambia suluhisha mambo ya kwako.
Wacha ufala.
Akaambiwa
Countries
Suluhisha mambo ya kwako.
Medi, kuna mahali unaenda.
zinamkataa.
Wacha, yani siku hizi wanakataliwa, si ndio hivyo?
So kila mtu ashajua that guy ako sweet tu kwa mdomo, ako tu sweet kwa mdomo.
Kila mtu ashamuona yeah.
Lakini I think ameevolve.
Na yeye kwa mdomo ako fiti wala. Ukisikiza, actually let me say this and I salute Mr. President.
Man, ulituingiza box wanaume.
Uliniingiza box wala, hiyo nayo uko fiti. Hapo kwa kubonga saa uko fiti manze. You
Lakini
Ako sawa, anakusitoka.
are such a sweet talker.
So mseme
Unajua kubonga, you are well eloquent manze.
alafu akarudi akaingisha kanisa.
akatuti man box.
Jo, perfect.
Akaleta wamama wote
Sasa ukapata kila
Unajua kuconvince
ya
of course.
watu. A leader in the traditional ways, one anafaa kuwa na a wife
kuisha.
A wife.
A wife.
and family. That shows he can lead, si ndio?
And family. Unaweza take care of your family.
Two, akuwe in a religion.
Yes, as
That shows you believe in something, si ndio?
Of course. Yeah.
Then three, ukuwe na the wording, the communication skill.
Bas.
And Ruto brings that to the table.
Communication. Speech.
Je, ni communication skill ama ni uongo skill?
Mali hatu kuona ni after communication what happens. Manze, hapo ndio kiliumana.
You know, unajua the guy si kutuingiza tu box.
After umetuambia ni road ya kutoka Maralal ama ni wapi, anazijua zote.
Hapo
Anatuingiza box na anatufuck up.
Sugoi.
Na anatufaka.
Unajua yule mtu akuingiza box but
alizihesabu vizuri.
Alafu akuache
asikufuck.
I think
hapo.
Sasa yeye anakuingiza box ame
Crazy Kennar anajua kuelezea mambo ya Ruto kabisa.
Kirezekena na bas,
ndio barabara itoke
Anajua
huyo sasa ndio wazimu.
wapi?
Ah, kuna Njugush.
Ndio barabara itoke. Hey,
Pia kuna Njugush.
Na Njugush.
Pia kuna Njugush.
na kuna Njugush pia
like I just love the way those guys they bring wana criticize gava through humor.
in a humorous way.
Exactly.
Man.
Yeah.
Lakini si fasihi ni kioo cha jamii.
Of course.
Yeah.
Exactly.
Wa.
The government imetufunza tuko hapa, tuko hapa. Na ikiendelea tutaitoa sasa.
Tuko hapo kwa iko kwa kotu.
Unajua ikifika hapa hatuna other option, hatuwezi ongeza
Ni
Hakuna option.
kitu ingine.
kutema tu.
Syria, niliona Syria wame overthrow their government ya Assad like few days ago, like a week ago.
Ni hapo. Wow. Lakini
It's so na mjue dictatorships mingi zo huanzanga na rebellion ya wananchi.
saa msi ataingia, example, napeana kitu ka example. Sasa tuseme tu atoke kwa kiti. Unajua mtu ataingia anaweza fanya ikuwe like ikuwe dictatorship forever.
Yeah.
Juu ataanza kuset his rules. Na juu economy ilikuwa like imefika place ingine, ataset kila kitu venye anataka. Na sasa hamwezi muambia.
And why do I think Machiavellian saying of democracy inaku blind the way forward, inakupea so much rights, inakupea so much nini freedom kuexpress vitu zingine unnecessary?
The way forward.
Kweli.
Well, dictatorship, the power is aligned and we know where we are going with a good dictatorship.
Dictatorship.
I'm not saying na nani Ibrahim Traore is a dictator, but angalieni hiyo country after imechukuliwa na
Lakini how often do dictatorships become good?
But I think some dictatorships, me feel some if mwenye ako hapo ni msee anajua chenye anafanya, some hadi Kenya tunahitaji a dictator for
huyo jamaa anataka itawak.
A dictator.
some while. Cause mi nakumbuka ndo nini ndo tukuje
I feel like a good dictator.
Ndo anajaribu.
kupata revolution kwa education system.
Trust me, ndo anajaribu.
Mi nakwambia kwa 2012 2013 like wasa manabai ma exam na nini, but Matiang'i alihave kukuwa dictator. Hata walimu like wako like msee anatukalia
Dictator wa
Bas.
sijui nini nini.
Eh, unakumbuka but
Cause
Walimu
so
watu yoyote, mtu yoyote alifanyanga na Matiang'i anaweza kuambia wa
anaenda shule, anaingia dorm, anasema, "Principal, tell me why is this student like this, tell me why this."
sa like kuna shule aliingia akapeleka prinsi
Aliingia.
tukifanya KCSE
kwa dom.
Wewe ungelala hapa?
uliona?
Akamuuliza, "If it were you,
Could you sleep
unaweza
watoto wako wangelala
in
lala hapa.
hapa?
Ungelala hapa.
Wewe
Exactly.
Bas.
unalala place fiti. Jana, like a week ago, ulinunua gari mpya. Uko na gari mpya kwa nini?
Bas.
Lakini hawa watoto wanalala wapi?"
Watoto wanateseka.
Exactly. Unajua mimi nakumbuka 2017, I think 20 hizo time za Matiang'i, shule mlikuwa mnaambiwa anaweza hakuwa anasema anaweza kuja anytime.
Hadi by the hadi shule mlikuwa mnakaa tu very ready
Ana announce tu.
Walimu anaweza ingia
anytime.
Anaweza ingia anytime.
anytime.
Bas.
Walikuwa wanakaa wakiwa very ready.
Like na sasa hii education system ikarudi line kidogo man, ukapata saa hii hata wasenye walikuwa wanapata C plus honest hawakuwa wanaenda mahali.
Hawakuwa wanaenda mahali.
Power of dictatorship.
Juu wasome by exam, wana by exam, kampo lazima uingie na B.
Eh.
Juu B
Unapata
Lazima.
ilikuwa ni rahisi, hata A ilikuwa hadi hiyo watu walikuwa wanapata mai hadi wanashangaa ni aje.
NGB. Wa. By the way.
ulipata aje?
Manze, lakini ni kama watu wengine walilaaniwa.
I think we need a dictator pia. Huh?
Mtu anafanya primary anapatana na Matiang'i.
Uncurse them.
Na Matiang'i.
Secondary corona.
Corona.
Wow.
Umeingia campus, secondary ni
Corona, COVID.
If you are that young ulipatana na corona.
na demonstration hapo na wengine wamenya actually university demonstration.
Demonstration.
Aya.
University ukafinywa na Kasongo.
Wa.
Na Kasongo.
Sasa alafu kuna mimi mwenye najua na pia sisi tumesoma
Secondary ukafinywa na Matiang'i.
Mimi primary Matiang'i nikimada
Raima na strikes za
Na
class 8.
walimu, mnaenda hata home.
sisi tuko na bahati sana.
High school corona.
Corona ikakufinya.
Campus Kasongo demonstration finance bill.
You are meant for big things.
Hiyo ni laana. Hiyo ni
Sasa unajua
I
laana man.
tuko afadhali sisi
think life is just prepare new.
Born to suffer.
tukiangalia fees.
Mlikuwa mnafikiria ngoma ni ya kina nani?
Born to suffer. Born to suffer. Lucky Dube manze
Ilikuwa Dedix.
Zi, no, sai tuna
when you relate to some songs.
The Jamaican.
we are the chosen generation.
Ration.
Sai we are the chosen generation. I think
They are the chosen.
Bas.
hiyo ndo kitu inaendelea hadi the whole world, as in
Kuna chosen.
Hata tunafaa tuimbe in chorus.
ile generation iko 21st century, like we are different.
We are the chosen generation.
Gen Z.
Cause inaendanga aja.
Call for a show his excellence.
Pia unafaa pia uongeleshe
What I require for life,
All I require for life God has
God is given
God has given me,
given me,
me.
'cause I
'cause I
I
know who I am.
know who I am.
And I know
'Cause
'Cause I know who I am.
who I am.
I am.
I am.
I know who I am.
What is I am. Hiyo.
Hata kama sijui chorus fit.
Pia unajua unafaa uongeleshe Gen Z. Kuna msee nimeona akisema ati youth ati ndo Gen Z.
Ehe.
Ati juu ako less than 35.
Ehe.
Unajua wanafaa like waambiwe Gen Z manzi.
Gen Z ni mzee mwenye alizaliwa na ni mzee hata huu gun ule gunfala amerudi kwao.
Unajua uko na msee kwa Obina show anasema hii ni Gen Z, anauliza wewe ni Gen Z? Si mimi ni youth. Mimi niko huyo Gunzi
Ati ni
Gunzi.
anasema ni
gunzi.
Anaitwa Gunzi manze.
Acha.
Guzi, oh, nime
Si ni Gunzi ule fala fulani amerudi kwao juu ya brother yake pia amefinywa finywa. Sahii sister yake amenini, ametishiwa
Ala.
sasa wanasema juu ako below 35
mbaya. Haujacheki huyu anaitwaje?
Usijamcheki.
wanafikiria, but nimeona hawajui
Ndio mkubwa wa gun.
Ule msi fulani wa Kayole.
Gunzi.
Ehe.
Si huyo
Zi, kuna huyo mwingine ako East, ni Western ama ni wapi? Amerudi kwao Kisumu na huko ndani.
anaitwa
Ni fala fulani
kwao ni Kisumu.
Nani yo?
hapo Gunzi, fala fulani.
Omosh.
Yaani ni Omosh, si ndio? I think ni Omosh, jina ni Omosh.
Ule ati ule wa Kayole.
Omosh,
Aitang.
Mosho wanao ama?
lakini ni huyo ndio huyo ndio huyo ndio huyo ni Omosh.
Ati?
I think ni Omosh.
Aitango aje?
Ah, kuna mwingine acha Umosh.
Ehe.
Gunzi.
Ule sasa wa Gun, wa ule mwenye nini.
Mwenye sasa ndio bigi wao usikii.
Anaitwa
Ah,
Fala hii
Wa huyo simjui.
sijui ni Swale.
fala ati sasa
Swale,
Oh,
Swale ndio hiyo.
exactly.
Swale ni wa Kayole, ule fala fulani.
Swale. Ah.
Bas, sasa sahii ako Moshadha.
Bebe niliona akiapologize kwa Gen Z.
Man.
Alafu anaishi kwa kanyumba kama matope na mabati.
Ilikuwa mato ama mabati. Mabati.
Na
Ilikuwa ni kinyumba cha bricks na matope
Mimi hata
Bricks na matope
na alafu na mabati hizi za
sikuimaliza.
na mabati hizi za kanini.
kawaida tu. Ni fala, alafu inakubali kupewa dhao ikuje kunini manze.
namuona na kisuti anasalimia salimia kina Sakaja,
Siva utabaidi.
Jamani fala.
anasalimia kina Sakaja
Lakini mnafaa
Zombi.
Sakaja hapo
muunderstand kwa nyumba yake bao inaweza buy dirisha.
Mbona wasee wengine hawaelewi ni watu tunapigania?
Mnaweza itikia tu. Mnataka alale bila dirisha.
anabaiwa hadi suti tishie.
Sawa.
Mtulie. Mtu unajua wase wa ghetto, like government huwa inachukua wase wa ghetto. Hao ndio sawa wanaharibu gunism. Juu wamelelewa kwa harsh conditions.
Kweli.
Ashko,
Exactly.
So wakitokea mtaa like wao hata 500.
exactly.
Unajua punch inapatanga after sijui ya week.
Punch.
Alafu unanipatia bure tu nitokee mtaa.
Hey.
Man.
Manze mse ametoka ghetto
Hey.
Utaku.
pale hivyo punch, yeye anapiga hesabu ya punch hivi manze itanisort hii wiki manze.
Piga sherehe.
Msako mbali sana, ameenda mbali.
Unasema ni nimeshika
Jaba aki budget ya kajaba hapo
Kajaba hapo.
kiforeign kimoja hivyo
na kiforen cha chwani. Mse na kule vizuri na atoeka lock
Na anakatoa kalok. Na kalok.
na pesa lock.
kakuota kadhate bob na
Ni hivyo.
Kakota kadhate baba.
chang'aa ama muratina ya chwani.
Ala. Ako juu hivi ako ere.
Na apate choni ya
Usikie ndo kusema
Hiyo ndio kusema mtaa.
alafu apate choni ya kwenda pool.
Na hadi si lazima
Kuisha ataenda kuwatoa
bas na wacheze
pool.
toe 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 anarudisha.
kufungua, anakugonga alafu unajua ameivia pool. So huwezi mtoa.
Kwanza
Yeye amekuja hapo kurisk lakini hutamkula.
akitoa uto tuchwani hivi tumia. Anasikia vizuri sana.
Kuisha.
Ako best.
It's so sad, but anyways we have to understand that kila mtu si mwenye ako kwa limelight anaona venye mambo iko.
It's life.
Si watu wote wako exposed. Watu wengine tu wanaishi ile maisha ya chenye kinaongelelewa.
Ni kweli.
Tukipata na base tubonge. Unajua wasee, kuna wasee ana smartphone anaona chenye tunabonga. Tukipata na base ya jaba, tukikula kamogo kaketu pale kafiti, ndio usikii hapo sasa ndio utapata
Nasikianga inaitwa aveve.
Kaveve kazoze.
nini yako.
Pia reasoning ya watu manze ni different.
Jo, hizo nini ya watu ni different.
Sana, reasoning ya watu ni very different.
Wewe unapiga hesabu, unapewa dhao, Na hujaona hata so in last like 3 months.
Kwa maisha.
Kuisha.
Oh,
Wewe umesurvive na tuchwani 270, alafu umekuja kupewa kidhao.
Alafu unajengwa. Bao.
kidhao.
We mi nawaambia hivi, chukua hiyo dhao
Mungu wangu, ni nini nilikufanyia Mungu?
Mimi nikuva bariki wengine,
alafu enda nyumbani
Kwa nini
bariki wengine.
mzee, enda ulishe familia
unanipenda na
Kwa nini unanipenda?
yako.
utaniua na baraka?
Utaniua.
Na hapo kitambo alikuwa anasema na hii maisha.
Utaniua na baraka.
Utaniua na baraka. Mungu wangu.
Kwani nilifanyia Mungu nini?
Nilikufanyia nini?
Nini?
Lakini I think Kenyans tunafaa tukue like tuko together in it, as in tuko united. Hata kama unapewa bao, si naweza kupea bao na ukose kutokea, sister kujua.
By the way, ukweli.
Bas.
Like let's just like tukue mature.
Wewe uogopa next round wasichujwe. Unajua kuna kuanga na cha next round.
That's a point also.
Wewe uogopa next round asichujwe juu next
By the way, mimi nikuwapea kazi mkatae kutoa next time
By the way.
round siwezi.
siwapati.
Ah, we next time we uliepa malaa.
Kwa nini wapatie?
We kwanza
Oh, yeah, mimi
Wewe,
wewe.
siwapatii tena, haiwezi.
Bas.
chunga sana.
Alafu hao wagunzi hao huyo fala hiyo Swale ndio wanaongoza vitu kama hizo. Ndio wanajua nani hakuja, anapewa register.
Wow.
Mtu hata hana idea of what is going on.
Yaani wasee ni wajinga. Anyway, moving on.
Yeye hata maisha
Hata ajui, maisha ishamgonga.
yeye maisha, by the way, yeye maisha ishamgonga, ashazoea.
Amezoea hiyo. Hata
Ashamaliza.
Ashalimwa na maisha.
akionja soft life anakuwa msick.
Yeye kitu yake ni
Ako tu.
Mbona nimekaa kwa
bora alale na amke,
Alale
Bora tu
kiti cha
na
amke.
alale na amke.
Arsenal hapa? Sawa. But Harrison unakwanga timu gani?
Usijali na mambo ya Arsenal.
Mimi ni wa Manchester United.
Ah,
Oh, guy, the
Hadi by the way
kabisa, the big team.
weak team.
ningekaa ile side.
The weak team.
The big team.
The weak, the weak,
The big team.
At the week.
the weak.
Zi, watu wa Manchester tuko hii pande.
Yes! Ebu goja, unajua jana Chelsea tume advance rounds of
tuingie comedy babe.
Unajua wewe umeniulizia wewe ni wa timu gani?
16 kwa Club World Cup. Chelsea.
Chelsea, inaitangwa Chelsea.
Of course unakaa tu Chelsea.
Oh. Kwani Chelsea inakaa aje wadau?
Kwani nakaa aje?
Of course tu unakaa tu Chelsea.
Kwani guys nakaa aje walai?
Wa madhe.
Oh, watu wa nduthi.
What the fuck?
Watu wa nduthi, of course, of course.
Nduthi, By the way, umeacha helmet wapi?
Sasa nitakushika hivi nikuinue.
Unajua tunaenda
Umeacha helmet wapi wewe?
umeacha helmet wapi?
Guys,
Sure.
By the way ni wa nduthi.
Harrison chill.
Mi kitu
maneno haya sio yangu.
Watu wa nduthi almost wote.
napendeanga watu wa Chelsea ni ati ni watu wa nduthi na wanakuanga united.
Basi.
In together mnatupea we love you people. Lakini mnafaa muitikia at a point.
Bila nyinyi bebe kufikanga place zingine ni ngumu.
Hiyo timu inakuanga ufala kusupport Man U.
Sisi tukiwini tu game moja ni kama tumebeba nini?
Oh, I thought ni Chelsea.
Cup, eh, kumbe umeona.
Of course. Sisi tunakuanga hivyo tuko sawa.
Juu ni timu kubwa.
Eh, mkiwin
Ni timu kubwa.
Timu kubwa.
nini match, normal
Tunakuwa na moral.
Timu kubwa.
match, mnashangilia ni kama mmewin nini?
Moral.
We guys, turudi kwa podcast.
Cup. I love that. I love that.
Let's go.
I love that.
Acha nani atuambie comedy imemfikisha wapi so far.
Lakini
Wow.
But I was going there.
By the way, ako na ule rafiki yake mwingine aitwa
Ako wapi?
Brother Dr.
anaitwa Dr. Bena.
Dr.
Bena.
Be.
Bena.
Dr. Bena.
Ni daktari cha kweli ama ni?
Na ni msanii,
Huyo ni si daktari.
Ni daktari wa comedy.
Oh, oh.
Ni daktari tu wa
Dr. Comedy
Ni
comedy
na usanii
Dr. King'ori mwingine.
na wa mapenzi.
na
Eh?
Eh.
mapenzi. Yeah.
Anakuanga hivyo.
So hizi mabillboard ziko huku nje ni zake.
Bele
Haya,
Daktari toka wa
anaimba ngoma
haya.
Makueni. Anatibu hadi mapenzi.
Huyo ni Dr. Makueni ama Kithiolo.
Ndio. Eh.
Ni wakutoa. Basi ni bro wa Vusi Ungu, unajua Vusi Ungu?
ni
Eh, ndimwe sena hesabu
Basi, ni
brother yake.
kendo keu.
wozu, ni choju.
Ah, kiangai.
Tuchame ngebo.
Brother yake.
Huyo ni bro.
Tiu, tiu, tiu.
Wote yangu. Leya nye ba
Wakadhambi.
Afi mshaleta
sushamaliza.
Basi.
Kikamba.
Eh.
Huyo anaitwa Dr. Ben. Nitamleta hapa by the way.
Eh.
Eh, ah, mlete.
Walai, una form yote.
Ah, mlete atakuje.
Atakuja bench.
Eh, ni bra.
Atakuja bench.
Nimesikiza muziki yake kijana anapiga muziki
Ukuje na yeye.
Ako sawa ndo ameimba mverify.
fiti.
Ningwatie
I'm very fine.
Eh, niame
Si ndio?
Yeah.
wacha ufala.
Ona Mkamba hujui.
Kwani
Si
Guy.
Hata usikie mi nasikianga audio lakini sijaiwaangalia.
hujaiona? Haya.
Hebu nitaangalia leo. Unajua hiyo
Acha.
Yeah, na
mverified.
Kwanza
imetrend kwanza TikTok vibaya
Hey, hadi
mbaya sana.
sana man.
kwa
Mverified.
Hata nisiona
TV.
Eh.
akiperformia kina Riggy G, sijui ilikuwa function gani hiyo.
Walai, Dr.
Mverified.
Huku tu kwa social media.
Bena. Msee ni mkali by the way, msimuone hivi
Alisema
Na ako wapi? Ako Makueni?
hivi.
sahi sijui ako kitu lakini anakuja leo.
Machakos.
Oh,
Ana land leo.
Kesho tutakuwa naye.
Oh, na si next week akuje kwa podcast.
kesho, wow. We would like to have him on the podcast.
Si ndio?
Atakuja na wachapia band hapa. Anajua kupiga hapa live.
Si ndio? Ah,
Live.
Ameiva vibaya sana.
ah, kiarani.
Vibaya.
Iko kwa damu hivi.
Guys, tutajaribu tulete doctor hapa manze, atufanyie mambo yake.
Hiyo.
Manze mi sinanga nyota ya mapenzi pia mi
We'll have an episode of Doctorism.
Huyo ni hatari huyo.
anointie nyota ya mapenzi, si ndio?
Akutibu. Wait, nyota yako ya mapenzi ilikufa. Haiwezi rudi hiyo.
Yako yao ilizimika.
Hiyo ilikufa.
Hapana, yako ndo ilikufa, yangu bado iko on.
Like ilienda kabisa.
I shoot for the stars, but I'm gazing for the moon.
Bas, nitamleta bench by the way. Naitwa Dr.
Kuna ulikuwa tuambia comedy na kupelekaje?
Bena. A comedy iko fine, iko sawa.
Uko fiti?
How did you start doing comedy?
Comedy, unajua comedy ni kitu tu iko kwa, ni
Ama ulikaa hivi tu ukaona tu.
Ndani
kama
System.
System
tale, iko kwa system.
We mwenyewe unajua, acha nikwambie kitu, unajua we mwenyewe tu hivyo ni comedy.
inakuita.
Bas, of course.
Kuisha. Yaani nikikuona hivi naanza kusmile bure.
Hadi yeye ukimuona yeye tu achana na mimi.
Hata yeye.
Ukimuona tu utacheka tu bure.
Ukitaka
Bure. Kumwangalia tu uko like
Bas.
real definition of comedy.
it's you.
Bas, ni mimi.
Because when I just look at you, mtu hajai kuona akuone mara ya kwanza hivi ako like ona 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 aka katoi kanajua mambo yote.
Bebe, unajua mimi nilikupata uni huko MKSU.
Yaani no.
So like Unajua uni kuna wale waseuka ile pande ingine like wako ni watu wa shule.
Najua.
Alafu kuna wale watoto kutoka shule saa 10, saa 11 unapatanga wakiwekwa hapo kwa gate ya shule. So kuna siku tumepatana naye student center, I'm like huyu mtoto alitoka kwao nyumbani akaona akuja hapa university.
So unadai kuniingililia, si ndio?
Zi until sa nakwambia point yangu.
Mtoto.
Oh, naelewa, naelewa.
Until saa nikam nikiresearch nikajua wow, kumbe unakuanga huku.
Naelewa.
Then tukapatana na wewe PL ukienda like I think ulikuwa unaenda class and I'm like unaenda class.
Nilikuwa nabeba tu kitabu, unajua.
Na ulikuwa na tablet ingine,
Ulikuwa unafanya course gani?
Nilikuwa naenda hivi.
tablet fulani kubwa hivi.
Hivi, nilikuwa nafanya accounting. Unajua ukifanya accounting lazima ubebe mavitu hapa, vitabu, mafile.
Msee ni accountant. Exactly.
Vitu zinaweza hesabu
HR mwenyewe.
Yes, Wanafanya accounting and management.
pesa. Wow.
Bas, lakini nimemaliza, ni ngojea tu graduation.
Uli
Let me ask you, do you think utafanya hiyo kazi ever in your life?
oh. Ama
Unajua
Unajua ikianza hivi
unajua ujuangi mahali mahali utatokea.
mahali utatokea.
Exactly.
Unaweza fanya hiyo ama upewe ingine iko
limelight hujui mahali itakupeleka.
Oh.
Yenye itakuja ya kwanza na
But usanii unaona,
yenye tu iko itakuja
usanii
Yenye
tu.
but usanii ni kama kuna nyota.
itakuserve.
Usanii ni kama tu ni
Side hustle.
side case.
bas,
Lakini
Okay.
ni booster tu.
usanii inalipa. Usanii inalipa ama bado?
Wewe lazima ujitume, lazima ujitume, lazima
Ama nisiguzaguze hiyo pa.
But haikupeleki vibaya.
ujitume. Ah, iko sawa,
Iko sawa.
Iko sawa, but you need to do the extra, right?
iko sawa, iko best. Exactly.
You need to kujituma sana.
Ah, nice.
Cause
To all aspiring wasanii, you have had HR comedy manze.
Manze.
ni
H
Kama
H
comedy.
ni oh,
Comedian.
H
ni H,
H
comedian.
oh, HR ni juu umefanya
triple H. H hiyo H moja yake si triple, ni H moja.
By the way, H capital.
H.
H comedian.
Alafu uongeze comedy kama mimi
H comedy.
Mwalimu Pinto by the way
Comedian.
comedian.
ananifuatilianga sana.
Mi hukufuatilia sana.
Of course.
Ah, Pinto anakufuatilia sana.
Mi
Najua hata mimi ni venye ujui yangu lakini
Najuaga.
anajitumanga.
Huwa anaitwa PV Comedy.
ni venye ujui yangu nakaanga tu niko anonymous huko huko ndani ndani.
Huyu naye anamjua ni PV, anajiita PV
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 Traders.
comedy.
Comedy.
PV
Eh, ndio hiyo PV
PV Traders
traders.
Traders.
Traders, of course.
ameficha trader.
Wacha
Yeye anauza matunda.
Ndo aliona kuuza,
tuweke tu in brackets.
Anauza matunda.
aliona trading haileti, akaingilia, akaona trading yake ni mchezo tu, akasema acha ikuwe tu comedy.
Akaanza kuuza matunda.
Wacha wenye wa trading wafanye tu trading.
Sasa ikakuwa ni PV comedy.
Wacha wao wafanye.
Wacha tu wafanye.
Hiyo si ya kila mtu.
Kwa huku unatuita ukishoot pia, sisi ni si upiga shoot, sisi ni ma comedian.
Na wewe pia ulikuwa hatari sana.
Na akaacha.
Mimi sijaifanya comedy,
Siku hizi
Saa
I think mimi.
afanyagi hiyo mambo ya skits.
wasichana wamemuingia ingia sana. Na hii mambo nataka nimuite hadi
Ah, zi.
Acha nikwambie, unafaa umadvise.
kamkutano. Kamkutano.
Wasichana wameharibu Pinto.
Na by the way wewe unapenda wasichana by the way.
Nani?
Nani?
Huyu jamaa.
Najaribu kuwa kwani tuna advice ule, si tuna advice ule.
Of course.
Tulikuwa tuna advise
Tuko
Ni wewe.
Pinto
so tuna advice.
Tuna advice ule, achane wasichana.
Oh, sawa.
Ni nani anapenda
Unajua
Nani anapenda wasichana?
wasichana? Tuambie, tuambie.
Ongea ukweli.
ukipenda wasichana, hutaki
Ah, gojea.
Ah,
kuwe na kitu kingine
We
Lazima
unafanya.
gojea.
unajua story yenye inakuja kuhusu wasichana?
Sikiza.
Tunajua huyu anapenda wasichana.
Wasichana.
Tunajua, hiyo tunajua.
Hiyo tunajua.
Lakini ukiwa kwa wasichana, usisahau vitu zingine unafanyanga.
We unajua, tushajua
Oh.
That's the point.
we unapenda wasichana.
Mi napenda wasichana lakini hakuna kitu kingine nafanyanga.
Okay. Lakini apunguze.
Ni wasichana.
Oh.
Yeye kitu wako apunguze wasichana, aongee, aendelee endelee hiyo pande ya content, arudi content.
A limit. Oh.
Si siku hizi ameacha acha.
Okay.
Siku hizi ni venye
Ameachacha.
Ameacha.
like nafanya vitu different. Sahi niko more into nini?
Wanampikia kwa nyumba, anashinda kwa nyumba akitest chakula.
Niko more into behind the camera. Sahi mimi naandika like I'm
Oh. Iko sawa, iko
Script.
writing films na nini vitu kaa hizo na kudirect.
sawa. Ma script.
Yeah, nowadays hata watu wapodo wanauliza mbona Mwalimu Pido atokei, lakini ako
Iko best.
Niko behind.
behind kwa production pale.
Oh, ako sawa.
Okay.
Yeye ndo amesoma hizi mambo sana kwa group manze.
Tuliona
So sometimes hatukwangi na team. So yeye ndo anashikilia kwa team akiwa na production nyingine hapo.
Like mimi ndo nakuwa team. Actually mimi ndo Tribe 18 sasa.
Okay.
Ako na team. We si Tribe 18 we.
Ah, that's nice. Ah, hapana.
Nilisikia DJ Joseph aliita mtu wa cable huyo.
Mtu wa cable.
Azi.
Ni yeye anashughulikia shughulikia hapa na pale 1 2 1 2.
Ah, iko sawa. Nimeona Tribe 18 by the way.
Mhm.
Na mnafaa kuambia mafans waende wa subscribe.
We are coming na hiyo
Nimeona YouTube. By the way inaenda.
Oh.
Ukweli inasumbua.
inasonga,
Tunasonga mbaya.
Inasonga.
Tunasonga.
tunajituma.
Inasumbua, ina come through.
Ah, inafaa wa subscribe, wa support.
Umecheki? Waambie mafans wako juu hii clip nitakata hapa niwaonyeshe.
Ehe.
Haya, tell them.
Unajua mafans wangu wa H Comedian,
Ehe. Ehe.
Na uko na mafans wengi sana.
H Comedian wengi sana.
Sana.
Niliona amefika hadi 8K, 8 8
Huu ni mdeadly.
Niko huko hadi ni venye nimelegea
8.8.
TikTok ako
tu.
Ni venye
juu.
Oh, umelegea
amelegea.
Wanakuwaga wamenifuatilia.
legea. Lakini siku ni wasichana.
Ah.
Hata kama ukilegea legea ikuwe kazi ingine.
Wengi ni wasichana. Wewe umeona six pack
Ikuwe
Sikia, sikia.
na nini wewe? Na kifua hapa akifanya hivyo msee.
Eh, iko sawa. So wenye mafans wa H Comedian, wenye ni wa TikTok bado ni wa YouTube, wa Facebook, waende wa subscribe Tribe 18.
They should support 18
18 podcast.
Of course.
Thank you my people.
pale YouTube across all social media platforms.
Bas. Waende wafinye hapo.
Manze, na pia we nataka uendelee keep pushing you doing a good thing. Manze niliangalia skills zako na zote nilikuwa naisha.
Man, you're doing a good job.
Kwanza hiyo ya bibi ilinipata off guard. I was like what the fuck, what?
Ah.
Umepata bibi utamlisha aje?
Aje.
Ataanza kukubebaje like siku moja umeamua kuoa.
We na wewe usimbebe ndogo.
Like sijambeba.
At least mrefushe kidogo, mrefushe kidogo.
Hizi ni maswali anaulizangwa.
Sasa Si nimesema tu nitaoa hii nini?
Ama
Sijaoa, mwenye niko naye ni kaseji.
Oh, ni wa kushikilia shikilia hii mambo ya hapa
Umenielewa?
bana si sahi na
na pale.
Ni wa economy tu.
venye ameweza.
Economy isiende chini.
Kwake anaweza kuwa ameweza kwako, lakini kwake
Wa.
Minister of nini?
ako na a certain position.
So unataka kuniambia hapa bad test ama?
Kona test.
Na wako nitajua tu.
Your taste is just awful.
Ati wako nitajua tu.
Wako nitafuatilia tu.
Kuja nikuonyeshe ati huyo mwenye anasema pathetic unajua mambo yake.
Pathetic taste.
Naelewa tu.
Uangalie mambo yake vizuri. Nice, nice, nice.
Wow.
Anyway guys,
So hata nilikuwa na swali by the way. Ukiwa high school ulikuwa unatoshana aje?
Uliza.
Like ulikuwa like shorter than that ama like height yako imekuwa at certain level ama inaongezeka?
Hebu
Umekuwa the same.
Ehe.
nikuulize. Ushai notice ukirefuka?
Lakini unafikanga at a point
Oh.
Liva
unoticingi ukirefuka juu watu hurefuka usiku.
Jibu hiyo swali, wewe ushai notice.
Sijui kama ushaisikia kamevu, watu hurefuka usiku. Mtu akiwa amelala.
bro, siku
huwezi sikia.
Kwani hamkusikia hiyo? So ilikuwa ya certain maybe.
Ai, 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 ai.
Unajipata.
Unajipata si ndio unarefuka usiku juu mchana utajiona. Usiku ndo ujioni ama utajiona aje? So unaona unarefuka usiku. So high school unajua kuna watu wanakuanga certain huyu ako hii level until amalize.
Unajua sasa ukiwa hapo uko tu na ile akili tu ya hapo tu.
Ya hapo tu.
Yeah.
Sasa ukienda high school uko na ile akili ya
Yeah, high school.
Oh.
hapo. Sasa unaanza kujiona sasa.
Na, I get you.
Kujiona.
Yeah, sure.
Oh. Watu walikuwa na kubuli
Oh.
Haya hapana.
ama ulienda pale
Watu wanakupenda.
kwa
Wako sawa, unaona?
Watu wanampenda.
ungekuja Nyeri kwetu.
Ukikaa tu na heshima tu,
Ukipatana yeah.
By the way wana
ukiwapea heshima wanakupea.
wanapesha.
Like okay, I
Almost.
kwetu walikuwa wanataka pesa si heshima.
have another question.
Ma KDF na maboflo.
Ngori.
Unajenga mtu hii wiki, next week anakubaya.
Oh.
Inaendanga hivyo, iko sawa.
Yeye mwenyewe ndo anakubaia. Si pia yeye ni tajiri.
Si kwani
Kwanza siku hizi mtu akikuita tajiri, we pia we muite tajiri.
muita tajiri, basi of
Si ndio?
Alikuita
course.
Kwanza life hack moja before mtu akuita tajiri, umuite tajiri before akuite.
Okay.
counter before ukuwe countered.
Before umuite, tajiri ni aje? Unajua sasa ushamweka mentality ni.
Hata tu mtu akikutext, hey, oh, vipi tajiri?
Mwambie tajiri ni bas.
Vipi?
Vipi?
The next vipi tajiri?
Saa zote tajiri, uko aje tajiri?
Juu hiyo hey, ukisema hey tu unaweza nisaidia na
Bas. Bas.
Nini?
Na
Ai.
Na mimi najua wewe ni tajiri. So nikikuita tajiri utarestrain, utakuwa mtu ananiona mimi ni tajiri.
By the way, kama ulikuwa umefinyilia hivi
mi ukiniita
Sasa siwezi muomba kama naona mimi ndo
unatoboka.
bana, hadi
tajiri eh?
Of course.
unaona umewekwa cheo kubwa tajiri, si alafu ukose kutoa
Tajiri aje.
Aya.
kakitu tajiri, ya tajiri hawafanyangi hivyo.
Hapana, toboka.
Hadi hiyo ikikuguza ni hivyo, utatoka kitu tu.
But and about your comedy, what do you like doing as kids mostly in Kamba?
Lazima.
Ama ni wa followers wengi wako ni Wakamba ama ni namna gani?
Wote ni almost worldwide.
Ama target ya audience yako una target nini?
Ama target audience?
Sema tu ni Kenya tu yote. Sema tu
Oh,
Na mwenye
Kenya yote worldwide.
na mwenye anasikia
anasikianga hiyo language sana sana, si ndio?
Kikamba. Eti nesa.
Ni kama tu ni Wakamba.
Wengi. And don't you think diversifying uku unaifanya, lakini kuna venye, okay, I'll not this.
Worldwide itakuwa best.
I'll not this. Ukifanya na Kikamba uko so fluent and good, but
Alafu saa hii hakuna watu wengi wa Kikamba. Kikamba iko very few, iko na artists very
yeah.
Sasa iko few, yeah, you look for market.
few, very few sana.
Kuna niche kubwa hapo sasa, hiyo
And then unajua
Market.
niche iko na nini?
pia mimi nikikaa hapo nikikusikiza kuna mawazo zingine ambiguous za Kikamba, I'm like hata niulize mokoro hiyo ni nini manze, hiyo ni siku anajua hiyo manze.
Ndio Zimu wanajua hiyo.
Kama wewe ni Mkamba lazima ubambike.
Au unabambika mbaya.
Some of the time nikitumia Kiswahili bado utacheka.
Bado
Mimi hata nimewatch akifanya nini?
Ndio manake my point nilikuwa nataka kuileta, why don't you do more of mixed language ndo wase wenye
Skits in like ama Kiswahili.
Napata fans nini?
hawasikii, si ndio?
Nitakuwa na mixed. By the way, unajua nataka naona macha by August.
It's a
Utakuwa umewaka mbaya.
Nilikuwa nataka kuweka show macha
Nice, nice, nice.
Wow, wow.
kubwa sana.
Manze tuite,
Asante.
Tuite
Kamba comedy.
Wow.
au tuite, tutakuja.
comeback yako.
Oh.
Makomedian wote wenye wako upcoming hapo.
Eh.
Tuwa boost.
Hala.
We are here.
Kabisa kabisa.
Kama mtu
Hiyo
That's a good one.
ana basi.
ni idea fiti.
That's a good one. Utatumia tu ka invitation kwa one of the socials ama personally
Count us in.
Mhm.
tukuje hapo mbaya sana tukusupport. Lazima.
Hatuwezi kosa kusupport, lazima tuna
Basi.
Hatuwezi.
support mbaya sana.
Inakuanga hivyo, tusapotiane
Tunapenda events, sisi tunapenda kwanza
Si ndio?
my events.
Kwanza.
events, tunapenda sana.
Tunapenda kwanza mimi nikienda event, mimi
Tutaweka show kubwa sana.
Weka show, tutakuwa hapo.
nikienda event lazima ni vlog vlog kidogo hivi nionyeshe watu venye kumekuwa kidogo tu kuguzia pale.
Okay. Ayo iko sawa.
Si ndio? Lazima tuoneshe wasanii Wakamba specific. Unajua wawili ni Wagikuyu, ni Wasapere.
Na najua kwanza ni wa huku
Na mimi wewe ni Wakamba, tumamusi.
Lakini no,
ai temaku.
Tumete musi. Ya?
tuya musi.
Tumeona.
Ba dauma ba.
Tena NDA.
Naendie Nakuru twethila kumbe kwa Kikuyu onthe athei.
Pa. Ni akujo megu ya.
Zi tulienda Nakuru lakini hakuko kwa Wakikuyu pekee.
Na twathi mpaka Ndumo Festival ya Kikuyu. Na yo sini newa ondeto
Oh, tumataila. Lakini nyane wa Kikuyu.
bas. Newa lakini kukinena thina.
Oh. Kogene na bega kaisho.
Ah, ya.
Hata mimi nasikianga Kikamba lakini kukinena thina. Thina.
Okay, we were
Kwesha.
Like
saying hearing Kikuyu is you can understand, but speaking it is literally so hard.
Unasikia?
yes, by the way, hata Kamba listening to it like unaweza shika haraka sana.
Manze, na
Shida sana ni matamshi zingine. Wanaongea mbio nova tiu
Nova.
Tiova.
tiu.
nice one, nice one. One word before we end. One kitu tu naweza taka kutoa kwa your system.
Tuendelee tu kusupport Tribe 18 kama kawaida tu, na mnifuate pale YouTube kama H Comedian.
H Comedy.
H Comedian.
Sawa. Na mwenye ako willing kukuja bench aseme.
Aseme.
Asante.
Siko sawa?
Iko sawa.
Ya, mko supportive.
Atume DM, atume DM and DM NDM
ADM Mwalimu Pinto.
Cultures.
Hai.
Mcultures.
Hiyo ni kama ni ya Gen Z.
Gen Z.
Ni agency. Hii ni majina haifai kukua hadi.
Okay. Bas.
PV Comedy.
APV Comedy,
Ah, huyo by the way.
Ama Pokovajo.
MAPV Traders.
Ah,
Pokovajo.
APV PV Traders.
achia hapo tu, achia hapo. Achia hapo.
Your online crypto trader.
Bas.
And it has been the sauce, it has been the tea, well served by you, by the crew, and me, your guy, I'm Cultures. I've been with your guy here, Mwalimu Pinja, and on my right, the one and only TV Comedy.
Friday. Top Shoda.
And our guest today was H Comedian.
Kome.
Comedian.
Kijana matata mbaya sana.
Ah, no.
Till next time, keep it wild, keep it soft, manze.
Eko na Pindo Desa.
Adios, manze. Top Shotta. Well done, my people.
Kabisa.
Episode 22 out.
H comedian, H comedian tukisema na finya na gava milango.
23, episode 23.
Okay.
Nice one, it's a wrap, it's a wrap, it's a wrap.
Sawa.